Alamin. Kwa muda tulionao nitatumia fursa hii kuzungumzia mambo anayoyahitaji mume kutoka kwa mke wake. Mume anatafuta nini kwa mke wake? Tafiti mbalimbali zilizofanywa zilijaribu kufuatilia kwa ukaribu na kukusanya maoni kwa wanaume mbalimbali ili waweze kujua ni mambo gani anayoyahitaji mume kwa mke. Kwa hivyo ningelipenda kina mama huko nje wanaonisikiza wasikize kwa makini, na kama wana kalamu waweze kuyaandika haya, kwani ni mambo ya kiutafiti na ndiyo mambo wanayohitaji wanaume kutoka kwa wake zao, na ya kwamba ripoti hii ilipotolewa, yani utafiti huu ulipotolewa, wakaeleza kwamba mume atakapoyapata mambo hayo, yani mke akajitahidi kumpatia mume yule mambo hayo, kisha yule mume akatoa talaka, basi anahitajika apelekwe Potrizi kule akapimwe akili. Sijui inafahamika hapo ya kwamba mambo haya ikawa sasa mume ameyapata, lakini matokeo akamwacha mke yule, basi inaaminika ana upungufu wa akili au ana akili ya kitoto. Kwa hivyo nitayataja mambo hayo ala sabili alujala, katika njia ya haraka. Kwa hivyo aliye na kalamu anayeweza kurekodi, anayeweza kudhibiti, ayadhibiti mambo haya, ili atakaporudi nyumbani pia amfikishie ujumbe kwa yule aliyesikia, akamfikishie yule ambaye alikuwa hayupo. Haya ni mambo ya utafiti wa kidini na utafiti mbalimbali. Miongoni mwa mambo anayohitaji mume kutoka kwa mke, ataa, utiifu. Hili ni jambo la kwanza. Mume anataka kutiiwa, na maana ya utiifu ni kutekeleza aliyokuamrisha mume wako na kujiepusha na yale aliyokukataza mume wako. Hili limekuwa ni zito kwa wengi katika wanawake. Wanaona kama kule kumtii mume ni kama udhalilifu na unyonge hivi, wakati hilo ndilo jambo muhimu. Ninaamini mimi kuna ndoa nyingi tu zimevunjika kwa sababu ya ukosekanaji wa utiifu. Mume anasema hivi, mke naye anaenda hivi. Mume anataka hivi, mke anataka hivi. Ndoa, mke anayetaka kuilinda ndoa yake ahakikishe awe mtiifu kwa mume wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maana ya hadithi, innal mar'a Idha sallat khamsaha, hakika mke atakapojitahidi kuswali swala zake, akajitahidi akafunga saumu yake, wa ta'at zawjaha, akawa mtiifu kwa mume wake, qila laha, siku ya kiyama ataambiwa mwanamke yule aingie katika pepo kupitia mlango anaotaka yeye. Nichagua mlango unaotaka kuingilia peponi. Utiifu tu. Ukiangalia katika mafundisho, utiifu wa mume umetangulizwa kwa utiifu wa wazazi. Angalia hapo, yaani inapotokezea mume anakuita, mzazi wako anakuita, utaenda kumsikiza mume, yatakiwa umtii mume. Angalia, utiifu wa mume umetangulizwa. Angalia hata katika mafundisho kwamba labda yule mke yuko nyumbani akapata taarifa mamake ameaga dunia au ni baba, mke anatakiwa kuomba ruhusa, asema si mzazi wangu yule, hakuna haja. Anatakiwa aombe ruhusa. Endapo mume atasema sitaki, hakuna kwenda, inatakiwa yule mke atii, aseme utanikataza vipi? Yule ni babangu amekufa, ni mamangu, lazima niende. Akienda eti naenda mazishini, apata dhambi na analaniwa huko alikokwenda mpaka siku ile atakaporudi. Akienda pasina ruhusa ya mume wake, akiona kwamba si mama yangu yule, ni fulani wangu, itakuwaje mume wangu anikataze? Yeye kiguna njia akaondoka. Basi afahamu kila hatua anaipiga kwenda huko anaandikiwa laana, analaaniwa, na akifa huko anakufa akiwa na laana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'natuhu almalaika hatta tarji'a, ulaniwa na malaika. Fikiria, wala sio na malaika mpaka atakaporudi. Kwa hivyo utiifu katika ndoa ni jambo muhimu, wala si unyonge wala udhalilifu. Kwa hiyo ukitaka kuilinda ndoa yako wewe mke huko nje, jaribu tu kujivumiliza katika utiifu. Na tunaposema utiifu ni kumsikiza mume anayoyasema na utekeleze anayoyakataza, anayoyataka. Utiifu huu umegawanywa mara mbili. Yaani mume anapokuamrisha jambo au anapokukataza jambo, lazima liangaliwe. Jambo hili analoliamrisha mume nifanye, je, kwa Mungu laruhusiwa? Tumeambiwa tuwatii waume zetu, lakini imekatazwa kuwatii katika uovu. Tuwatii katika wema. Sio tumeambiwa tuwatii, fanya hivi fanya hivi, ikiwa linaenda kinyume na dini linakatazwa. Mfano, mume aseme, mwambie mkewe, mimi bana sitaki uvae haya magubigubi haya, vaa nguo hizi na hizi ninazozitaka mimi. Nguo zenyewe labda zinaenda kinyume na utaratibu wa dini. Hapo mke haruhusiwi kumtii yule mume. Au bana, nataka uniletee kadhaa na vitu vya haramu, nenda dukani pale kanunulie mgoka. Hakuna utiifu huo, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la ta'ata fi makhluq, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna utiifu wa kiumbe kwa kumwasi Mungu. Unamwasi Mungu kwa kumtii kiumbe, ni makosa hayo. Au labda imefikia hatua sasa mume ataka kumwingilia mkewe kinyume na maumbile, amlazimisha, Sasa mke asione ni utiifu huu tumeambiwa tuwatii kwa lile unalotoa. Unahitajika uweze kukataa, kwa sababu imekatazwa hivyo na ni haramu. Mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa mume anayemshurutisha mkewe kutaka kumwingilia sehemu ya nyuma. Sasa mke asikubali hapo, akaona mimi maadamu nishaolewa niko chini ya utawala wa mume, kwa hivyo analoliamrisha fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nafanya. Kwa hivyo huu utiifu umewekewa mipaka. Utiifu ule uwe katika kanuni na utaratibu wa dini, ataa. Kwa hivyo hilo ni la kwanza, mume anahitaji utiifu kutoka kwa mumewe, kwa mkewe. La pili, as-sam'u, mume anahitaji kusikizwa. Mume anahitaji kusikizwa. Mume anampenda mke, anapozungumza yule mke anakuwa makini kwa kuyasikiza maneno anayoyatoa mume wake. Sio mume anazungumza wewe naye unazungumza, kwa sababu inapotokezea mume azungumza na wewe wazungumza wazungumza, baadaye kunatokezea suu utafahumu hapo. Kwa hivyo panahitajika husnu sam', kuwa msikivu. Inaposema husnu sam', kuwa msikivu, yani usikilize kwa makini, baadaye usije sikusikia vizuri bana mume wangu. Mume anampenda mke aliye makini wakati wa. Kwa hivyo utaona hata kuna wanawake wengine wanalijua hili, anakuwa mtulivu sana kwa mume wake anapokuwa anazungumza, kisha baadaye ndio yeye anazungumza. Kwa hivyo inatakiwa kwa mke awe msikivu wakati mume wake anapozungumza. Hayo ni mambo anayohitaji mume, sio wewe wazungumza, yeye azungumza, azungumza, azungumza. Sasa ni nani mkubwa hapo? Ni nani aliye juu? Kwa hiyo sauti ya mke inatakiwa iwe chini, ya mume iwe juu. Hiyo ndio kawama. Lengine analolihitaji mume, husnul kalam. Husnul kalam, maneno mazuri. Mume anahitaji kusikia kutoka kwa mke wake maneno mazuri. Unajua zamani ilikuwa semwa mume lake ni jicho, mume apenda kuangalia sana, alafu mke lake sikio, apenda kusikia sana. Lakini pia mume anahitaji kusikia maneno mazuri. Hata ikawa yasemwa kuna wanaume wengine huhadaika kwa maneno mazuri kutoka kwa wanawake wakavutiwa. Ukienda hotelini kule kuna wanawake wamewekwa, wanakuja, hey boss, wahitaji nini? Nikusaidie vipi? Azungumza maneno mazuri. Lakini baadhi ya wanawake huko wana maneno makavu. Angalia katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba wanadamu analijua ya kwamba maneno yana athari fulani kwa mwanamume, ndiposa kukaletwa makatazo. Allah katika Qur'ani asema, wala takhda'na bilqawl fala takhda'na bilqawl, acheni kulegeza sauti zenu. Fala takhda'na bilqawl, enyi wanawake acheni kulegeza sauti zenu mbele ya wanaume wa kando, kwa sababu mkifanya hivyo mkalegeza sauti zenu, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, atatamani yule aliye na maradhi katika moyo wake, yani maradhi ya kupenda wanawake sana. Mkifanya hivyo la kulegeza sauti, ndio maana ikasemwa wanawake wana sauti zaidi ya saba, wana sauti zaidi ya saba. Ana sauti hii, ana sauti hii, ana sauti hii. Kwa hiyo ukimsikia vile anavyozungumza na mtoto mdogo, mtoto wake mchanga, ana sauti nyingine. Akiwa kwa mtu fulani ana sauti nyingine, kwa mume wake ana sauti nyingine.
Wenyewe wanajua wakitaka kumshawishi mume atoe pesa au mtu atoe pesa, huwa ana sauti yake fulani hivi. Hizi sauti hizi. Sasa isipatikane ya kwamba mume akienda hotelini akutana na wanawake wanamtolea sauti nzuri, lakini akija nyumbani hakuna sauti, maneno makavu tu. Ndio maana sasa baadaye mwanamume yule anahadaika na mwanamke wa kando kule, kwa sababu ana sauti nzuri, akimpigia simu ana sauti nzuri. Hizi sauti zinacheza nafasi kubwa kubadilisha nyoyo za wanaume. Kwa hiyo ile sauti nzuri ile mume anahitaji kutoka kwako, husnul kalam. Na pia husnul kalam inaingia pia uwe unajua kuzungumza naye kwa uzuri, usiwe mbaradhuli wa kimaneno. Ina maana ya husnul kalam. Lengine pia analolihitaji mume kutoka kwa mke, al-ihtiram, kumheshimu, alhishma. Sasa hapo labda wanaume wanatofautiana ni heshima gani wanayoitaka kwa mume. Labda wengine heshima yao nataka ukimtuma hapo hapo anatekelezee. Almuhim, mume anahitaji heshima, kulinda heshima yake. Lengine analolihitaji mume kutoka kwa mke, aljamal, uzuri. Uzuri. Mke ukifeli hapo utamsababishia yule mume kutafuta mwanamke mwingine mzuri. Kwa hiyo jitahidi kadiri ya uwezo wako kujihakikishia kwamba una muonekano mzuri kwa mume. Sasa hapa pana tatizo fulani. Wanawake wengine hujipamba kwa kujiangalia kwamba wao ni wazuri, lakini hawajipambi kwa kuangalia, je, mume ananiona ni mzuri? Unajua kuna wakati mwingine mke anaweza akajipamba yeye kikwake, katika mtazamo wake anajiona ni mzuri, lakini katika mtazamo wa mume anatisha. Kama ilivyoelezwa, kuna baadhi ya wanawake yukthirna mikiaja, hujipodoa sana, wanajipodoa, kuna vitu fulani wanavijaza usoni. Sasa katika mtazamo wao wakaona kwamba wanaume huwa mnatisha haqqan, na kama utakutana naye kichochoroni ghafla utadhani ukutana na jini, lakini katika muonekano wao wanaona ndio wanafurahisha hivi. Jamanini, kioo cha mke ni mwanamme. Ili uonekane unapendeza, usijiulize wewe, jamani nimependeza, ukatafuta kioo wajiangalia, wajiona umependeza. Huo ni mtazamo wako, lakini mtazamo wa wanaume kule nje, jamanini, au mtazamo wa wewe unatakiwa vaa mavazi yanayomvutia mume, sio mavazi unayo yamenitoa vizuri, yako sawa, haya ni kikwako hivyo. Kwa hivyo husnul jamal, kuwa jitahidi masaa yote wewe kuwa katika hali ya urembo. Isiwe mume ametoka kazini uko shakara shakara, iko hauvutii. Kwa hiyo ndio maana matokeo, mume anapotoka nje anapata vitu vimerembwa huko vinavutia, baadaye anatoka huko anaingia huko, kwa sababu mke amekosa aljamal, uzuri. Unajua mwanamke yunshau bilhilya, katika Qur'ani Allah sema awaman yunasha fil hilya, hawa wanawake wameumbwa kimapambo, wanalelewa kimapambo. Yeye mwanamke mapambo, kwa hivyo anatakiwa awe katika hulka hiyo ya mapambo, kila saa mapambo. Lakini tatizo liliopo kwamba Wanawake wengi hawawapambii waume zao. Ukimwona amechora piko, jua kuna harusi mbele, jua kuna. Kwa hivyo hizo piko zimepambiwa harusi. Ukimwona labda amepaka piko, jua ni Idi, kuna Idi. Kwa hivyo hata wao ukikutana, kwani kuna harusi? Kulikuwa kuna harusi, kwa sababu yale marembo yamefanyiwa harusini. Ukimwona amevaa nguo nzuri ya kuvutia, basi pana harusi. Kwa hiyo yeye anajipamba kwa minajili ya harusi, hampambii mumewe, na hili ni tatizo. Kwa hivyo kuna wengine wanaojipamba kwa ajili ya wanawake, waenda kujionesha kule kwa wanawake wenzao, wakati haya mapambo yalihitajika waoneshe waume zao. Kwa haya ni mambo ambayo anayohitaji mume, husnul jamal. Ndio mtihani tulionao kwamba wake zetu wengi wanapojipamba hawawapambii waume, ima wanawapambia wapitao njia. Kwa mume akimuona mkewe anavaa nguo nzuri, anamuuliza kwani waenda wapi? Kwa hiyo nguo nzuri za huko nje. Kwa hiyo akifika ile nguo nzuri aliyokuwa amevaa, akifika nyumbani anaivua, anavaa zile nguo si madera yaliyokatika katika. Haya ndiyo kwamba akutane nayo mume akitoka kazini, akutane na mke wake amevaa madera ya kinyumbani ya kukatika katika. Kwa hivyo hautokuwa kivutio kwa mume. Sasa mume akitoka nje anaona kule nje vitu vizuri vimepambwa. Wajua hili jicho liliambiwa kwamba halina pazia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia an-nadharatul ula laka, yani mtazamo wako wa kwanza huandikiwi dhambi. Kwa kutana mwanamke akakuvutia njiani, huandikiwi dhambi unapomwangalia, huandikiwi. Wanadharatu thania, lakini sasa jicho la pili la kusudi, hili la kusudi, utaandikiwa dhambi. Kisha hadithi nyingine yasema kila mwanadamu ameandikiwa fungu lake la uzinifu, lazima utazini, lazima. Sasa uzinzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna uzinzi wa jicho,